Our boys are going astray. I had said here, and Esther even said that during that protest, they are sending us their private parts. A boy who is young enough to be my grandchild. What do I do? No. But us, at least the girls, we are mentoring them. You mentor the boys. Our boys are going off. Why would I call anybody Kadadi? But Mr. Speaker, at my age, I'm menopausal, I can't call anybody Kababa. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, the men in this house need to understand, and I'm not taking this jokingly.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Millie Odhiambo kuweza kusema vijana waache kumtumia uchi wao. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Millie Odhiambo ameonekana kuweza kuwasuta vijana, haswa vijana wadogo ambao wameweza kusema wanaingia na kumtumia picha zao za uchi, ambapo ameweza kusema yeye ashafika menopause, na ni wakati wanaume ambao ni wazee waweze kufunza vijana njia ya kukaa na watu na waweze kuwafunza njia.
Madam Speaker, because of, again, of a short time, I'm hoping they will prioritize the issue of femicide. Too many of our girls are being killed, and we need to look at it. Madam Speaker, I hope they will prioritize the issue of discrimination. I am told in Kiambu County, 25 women have been stopped from voting because they are nominated. It's unconstitutional, it is discriminatory, and it is unfortunate what one of the MCAs talked about, that the women, nominated women, which then includes me because I was also nominated, that the only thing we bring is between our legs. We bring that one as well, of course, but we also bring our heads. Because you cannot pretend we don't have things. Even you, you have things beneath your legs. Madam Speaker.
Ni wakati ambao siasa ya Kenya iko kwenye njia ya mpanda shuko. Ukiangalia vizuri, ni wakati ambapo siasa zinafuata njia isiyofaa na baadaye kuweza kukemewa na kila mtu. Tuliona hivi juzi mabishopu wakiweza kukemea, huku wengi wakionekana kuweza kusema kana kwamba ni wabunge wanafanya hivi, basi wananchi ni kuonyesha wazi wanafuata njia ambayo serikali basi inafanya. Si cha maajabu kuona vijana wadogo ambao wameshikwa kwenye mitandaoni wakiwa uchi, haswa pia wanawake ambao imechukuliwa wazi tu wakionekana kwenye mitandao ambao wako uchi. Kumbuka juzi hivi tumekuwa na Alicia Kanini ambaye pia ameweza kutrend zaidi na zaidi. Huku akiulizwa anasema ni kazi ama anafanya kitu inaitwa trending, yani kujipeleka kwenye mitandao zaidi, kujulikana zaidi, umaarufu. Basi ni jambo ambalo Millie Odhiambo ameweza kuongea na kusema ni jambo ambalo linafaa likemewe zaidi na zaidi. Huku juzi, huku aki-aim serikali zaidi kuweza kuelimisha vijana na wasichana kuhusu madhara ya kuweza kujibandika kule mitandaoni waziwazi na madhara pia ya kukuwa na heshima kwa watu ambao ni wakubwa. Millie Odhiambo ameweza kuwasuta pia kina mama, kina babu ambao hawaelimishi wasichana wao, vijana wao kuhusu kuishi na watu na kuweza kusema basi uchi ni mwili wa mtu ni mwili ambao haufai kuwa unatumwa ovyo ovyo, na ni heshima. Kumbuka hivi juzi pia mabishopu waliweza kuongea na kusema mambo mengi yanaendelea kwenye hii serikali.
Culture of lies, NHIF, unkept promises, and misplaced priorities. The culture of lies is swiftly replacing the integrity and respect that Kenyans deserve. Basically, it seems that truth does not exist, and if it does, it's only what the government says. Unfortunately, it seems that the Kenyans have helplessly tolerated the lies told to them constantly by politicians. Kenyans must learn not to applaud or validate the lies or validate the lies that the politicians tell them, but rather must resolve to seek and be led by the truth. When the government fails To fulfill its promises, particularly concerning payments to essential service providers, it harms vulnerable communities. This is the case with NHIF. The neglect of faith-based organizations, hospitals now owed billions in dues is an issue we have addressed constantly, even with the president. We recall the pertinent and resolved issues we have raised recently with the government over taxation of Kenyans, the hiking of the missionary work permits, youth unemployment, regulations of the education system, especially the CBC and university loan scheme, the failure to constitute the IEBC, etc. We believe that genuine consultation of all concerned stakeholders in all these matters is necessary beyond the casual public participation. This culture of lies, unkept promises, and misplaced priorities is unacceptable and needs to be dealt with. Selfish agenda to extend the term of elected leaders. It is baffling that a bill proposing an extension of the 5-year term to 7 years is being considered, and apparently there are plans to rush it through the legislative system. A two-third limit of 10 years, a two-term limit of 10 years, as given by the current constitution, is ample time for any visionary political leader to leave a strong legacy if they perform. We need to critically scrutinize this political move. We question the motivation behind this agenda and the long-term interests it serves. We strongly condemn this retrogressive and manipulative thinking. Let us not create problems where there are none. We have matters of national concern such as the crumbling CBC education system, healthcare services, reconstitution of the IEBC, a huge block of educated but unemployed youth, and fighting the monster of corruption, among others, that are surely top priorities. Overtaxing Kenyans. We all know that the government raises its revenue primarily through taxes. Our problem is that Kenyans are being unreasonably overtaxed by the continued myriad of new tax regimes that are constantly emerging from day to day.
Basi usisahau kusubscribe, like kwa mengi na mengineo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.
It seems to be